Kwa jina naitwa Hamim Kahamba, ni mwenyekiti wa Geita Gold Hamasa. Ni kweli kama ndugu mwandishi ulivyosema, mechi mbili tumepoteza ugenini. Mechi ya kwanza tumefungwa na Namungo, mechi ya pili tumefungwa na Yanga ugenini. Na ukiangalia timu zote zilizotufunga zipo kwao na wamejipanga wakatufunga. Tunacheza mechi ya tatu nyumbani. Nadhani unapajua historia Nyankumbu hapo, unajua uwanja ndio wapo. Watu wakutugea pointi tatu wameshafika wapo wanafanya mazoezi. Kikubwa ninachotaka kuambia wana Geita, waje kwa wingi, watu hamasa yetu itajirudia ile ile, tuhakikishe tunapata pointi tatu katika uwanja wetu wa nyumbani. Maana sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo sisi ndio tunashika mkia. Kwa hiyo hiyo hali inatuumiza sana, ndio maana tumejipanga kila hali. Wana Geita ni wengi sana watakuja ili kuishangilia timu yao, tupate support kubwa. Basi timu yetu tuhakikishe inapata pointi tatu na inatoka mkiani.
Ninaitwa Constantine Morand Mtani, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita, halmashauri ambayo ndo wamiliki wa klabu ya Geita Gold. Sasa tunakuja kucheza katika uwanja wetu wa nyumbani, mchezo ambao nina imani kabisa kwamba umevuta hisia za wapenzi wa mkoa wetu wa Geita na nje ya mkoa wa Geita. Kwa nini ni hisia za wapenzi? Kwa sababu matamanio yao kwa miaka yote ilikuwa ni kuona timu za ligi kuu zinakuja kucheza Geita. Ukiangalia ndugu mwandishi wa habari, pichi iliyoko hapo unayoiona mbele yako ni moja kati ya pichi bora kabisa katika viwanja vingi vya Tanzania hii. Ni picha ambayo tumejitahidi kuiboresha kwa takriban miezi 4 kwa tunaandaa kwa ajili ya mechi zetu za ligi kuu. Ni picha ambayo imekaa vizuri na imani kabisa kwamba wasimamizi wa ligi kuu kwa maana bodi ya ligi wameridhika na pichi hii, ndio maana sasa uwanja huu wa Nyankumbu Girls unaenda kutumika kwa ajili ya michezo ya ligi kuu.
Tumejiandaa vizuri na tuko tayari. Tuna waheshimu wapinzani kama tunavyoheshimu wapinzani wengine. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya mchezo huu. Pichi sio mbaya kwa viwanja vyetu vya Tanzania vinajulikana. Nafikiri kati ya kimoja kiwanja chenye ukubwa mzuri, pichi nayo sio mbaya, inachezeka kiasi. Naamini mchezo utakuwa mzuri kabisa.